Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady, lakini vile vile hapa tuko na Zuhura Kopa. Namuona hapa Tanasha Donna Oketch katika mwonekano fulani hivi kiukweli wamejistiri, wako safi, nguo za stara, mwonekano mzuri kweli kweli, wamependeza wenyewe. Huu mwezi bwana ni mwezi wa Ramadhani na tunafahamu Zari Boss Lady pia ni Muislamu. Unaona, kwa wale watu ambao wanachanganyikana, kwa sababu watu waga wanachanganywa sana na Zari, wanachanganyikiwa kwamba Zari ni dini gani, Zari ni dini gani? Lakini jamani, wewe mwenyewe unajua kabisa anaitwa Zari, Zarina Hassani, alafu unauliza Zari ni dini gani? Ukweli Zarina Hassani ni Muislamu, Muislamu kabisa, yeye ametokea kwenye familia ya Kiislamu, sema aliolewa na Mkristo ambaye ni Ivan the Don, Ivan Semwanga. Aliolewa na Mkristo. Yule jamaa alikuwa ni Mkristo ambaye sasa hivi ni marehemu, rest in peace. Alikuwa ni Mkristo, so Zari aliamua pia kubadilisha dini, so akawa Mkristo pia, au sio? Kwa akawa anaenda kanisani na nini na nini na nini na nini na nini, lakini alipokuja kuolewa na Diamond Platnumz tena yeah, sijui aliolewa, alipokuja kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz akawa tena Muislamu, au sio? Ya, kwa maana yake sasa hivi sasa ameshaachana tena na Diamond, maana yake yeye sasa hivi anasimama na watoto wake. Kwa ikifika muda wa Christmas anasherehekea na watoto wake. Pasaka nadhani Pasaka sijui anahusika pia, lakini Christmas aga naonaga anasherehekea na watoto wake. Ikija kama kipindi kama hiki cha Ramadhani anasherehekea pia na watoto wake. Kwa hiyo kwenye sherehe za Kikristo anasherehekea na watoto wa Ivan, kwenye sherehe za au matukio ya Kiislamu anasherehekea na anaungana na watoto wake wa wale ambao waliopata kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hataki kuwafanya watoto wa Diamond kuwa Wakristo kwa sababu baba ni Muislamu, au sio? Ya, na hataki pia kuwafanya watoto wake wale awabadilishie tena dini, waje tena kwenye Uislamu, watoke kwenye Ukristo wa baba wale watoto wa Ivan. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa anaenda hivyo pote pote, unaona, pote pote anakuwa anasherehekea pote pote. Kwa ni mama wa Ivan ambaye ameshaamua kuishi hivyo, au sio? Naona hapa pia Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, naona tayari hapa yupo katika mwonekano fulani hivi amazing kabisa. Anaonyesha jinsi gani ambavyo ameweza pia kuingia katika mfungo wa Ramadhani, au sio? Ya, mfungo wa Ramadhani, zile mbwembwe mbwembwe zote ambazo tulikuwa tunaziona, yupo na Diamond Platnumz, yupo sijui wapi, wapo sijui wapi wapi, sasa hivi hatutaziona tena, hatutaziona tena. Sasa hivi atakuwa ni mtu ambaye yuko kidogo mbali kwa sababu hawajaoana. Kwa hiyo tukija kuona wapo karibu, basi tutaamini kabisa watu kumbe ni mchezo tu, lakini ni mchezo tu wa kike, lakini hawako katika swala zima la mahusiano, kwa sababu kuwa wapo katika mahusiano wote ni Waislamu, basi hawajaoana, inabidi wakae mbali. Kwa hapo hivi sasa hivi tutakuja tufahamu sasa ukweli wote. Tukiona wapo karibu tutafahamu kumbe ni biashara, lakini kama tukiona wamekaa mbalimbali basi tunaamini kumbe hawa watu wana kwichi kwichi, au sio? Ya, hawa watu kumbe ni wapenzi. So unaona mwezi Ramadhani wamekaa mbali kila mmoja. So unaona kila Zuchu tena aendi kwa Diamond. Na Diamond alisema kwamba matukio kidogo ya Foa atayaacha mwezi Ramadhani uweze kupita wote. Baada tu ya mwezi Ramadhani ataachia tena video na matukio ya Foa ataendelea. Unaona kwa, lakini sasa hivi kwenye mwezi Ramadhani anatulia, anatulia kabisa, afanye jambo lolote la kustua mitandao. Kwa hiyo maana yake tutegemee hilo kwamba hatutaona chochote kutoka kwa Diamond Platnumz mpaka Ramadhani pite, then baada ya pale matukio yataendelea. Kipindi cha nyuma ulikuwa ni mwezi Ramadhani, ikaonekana Diamond Platnumz pamoja na Zari Boss Lady walikuwa sijui wapi. Kipindi kile Zari yuko na ujauzito, watu waliweza kumshambulia sana Diamond kwamba bwana, mpaka mwezi Ramadhani uko na mwanamke ambaye hujamuoa na nini, kitu ambacho sicho kizuri na nini, unajua zile walishambulia sana. Kwa hiyo sasa hivi sidhani tena kama atafanya lile kosa, anaheshimu sana haya mambo. Mwaka jana tuliona jamaa alikuwa mwenyewe single na nini, au sio? Ya, kwa Ramadhani ilikuwa safi. Mwaka huu pia yuko na Zuchu, lakini tunaamini watatengana kwa muda.
Zuchu bwana kaposti huo muonekano safi. Huyu akaja akasema Zuchu anawatakia Ramadhan Karim. Huyu hapa anajiita Nasi Ocholo amekuja sawa kwamba mdogo wangu Zuchu, wewe ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo kujistiri sio Ramadhani tu, unatakiwa ujistiri kila siku. Unaona, yeah, of course ni kitu ambacho kiukweli watu wanakizungumza sana kwamba inaonekana mastaa wengi sana wanasubiria mpaka mwezi Ramadhani ndo wanavaa ushungi nini, wanavaa hijabu nini, unajua zile wanavaa hijabu na nini, lakini miezi hizi zingine unakuta tu wanateleza tu, unajua zile wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, wanavaa mavazi ambayo sio ya stara na nini, unaona. Lakini ikifikia Ramadhani hivi watu wanatulia. Ndio maana mtu mmoja akasema kwamba bwana, mwezi Ramadhani eti si kipindi cha kutulia madhambi yako. Ni, yani unatakiwa utulie kila siku. Mwezi Ramadhani ni kama tu vile unapita pia unakaza maombi, ni muda wa kufunga pia, unamwomba Mwenyezi Mungu, unakuwa karibu zaidi. Lakini kila siku lazima uwe ni mtu wa kutenda mema, sio subiria mpaka mwezi Ramadhani ndo unafanyaje, ndo unaanza kutenda yaliyo mema. Ukipita tena mwezi Ramadhani unaendelea tena na mambo yako tena yale ambayo si ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maana yake ndo unakumbushwa ufanye hivyo. Uwe ni mtu wa kutenda mema kila itwao leo, si tu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaona, si tu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa pia hata Waroma pia unaona, unatakiwa utende yaliyo mema kila siku na sio kusubiria mpaka yale matukio ambayo labda ni ya kufunga na nini, unasema see bwana, kwa rezima hii nitakiwa tulie, ufanyeje? Unajua zile, takiwa uwe ni mtu wa kutenda mema kila itwao leo. Pia huyu hapa sio anakumbushia, lazima uwe ni mtu wa kujistiri kila itwao leo, sio kusubiria mpaka mwezi Ramadhani ndio unajistiri na nini. Mwezi tuko mwezi mtukufu ndugu yangu, mwanangu asimi hamna kabisa dhambi, hamna kabisa. Alafu ukipita unaendelea, inakuwa hujafanya kitu. Watu wanasema ni kama vile tu unakuwa umeshinda njaa. Unaona, kwa sababu haiwezekani utende yaliyo mema kwa kipindi fulani alafu kipindi fulani kikishapita unaendelea tena na dhambi. Hapana, au sio? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.